Kutokana na taarifa mbalimbali zilizowasilishwa kwenye vikao vya kamati kwa kipindi cha Machi hadi Aprili 2016, kamati inatoa ushauri wa jumla ufuatao. Wa kwanza, serikali ihakikishe kwamba fedha zilizotengwa kwa ajili ya matumizi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2016/17 zitolewe kwa ukamilifu na kwa wakati ili shughuli za ulinzi zitekelezwe kama ilivyopangwa. Mbili, serikali kupitia hazina ilipe madeni yote ya wizara yaliyohakikiwa. Tatu, mashirika ya taasisi na taasisi zilizo chini ya wizara kwa kushirikiana na wizara wawe wabunifu katika kutafuta mbinu za ziada na kuendeleza uzalishaji wa mazao ya kiraia ili kuongeza mapato yao ikiwa ni pamoja na mitaji ya kuzalisha silaha. Nne, miradi ya nyumba za wanajeshi ilenge zaidi askari wa kawaida kwanza ambao ndio wenye uhitaji mkubwa wa makazi. Tano, ili kupunguza migogoro ya ardhi isiyo ya lazima kati ya jeshi na wananchi, serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi iruhusu jeshi kumiliki maeneo yake kisheria na kwa kuifanya mabadiliko sheria ya ardhi namba 4 na 5 ya mwaka 1999. Hii italisaidia jeshi kupoteza maeneo yake kutokana na kutokuwa na nyaraka za kumiliki ardhi kisheria. Sita, kwa kuwa mpaka sasa jeshi linahitaji takriban shilingi bilioni 35 kwa ajili ya kulipa fidia kwa maeneo yaliyochukuliwa kwa ajili ya matumizi ya jeshi, kamati inashauri serikali kupitia hazina kutoa fedha hizo mara moja ili kupunguza migogoro iliyopo. Sita, saba, serikali itenge fedha kwa ajili ya kuwezesha maeneo yote ya jeshi kupimwa ili kuondoa migogoro isiyo ya lazima. Nane, jeshi lifanye utaratibu wa kuongeza maeneo yake kwa kutoa maeneo yaliyo pembezoni ya nchi ambayo hayana msongamano na watu. Tisa, serikali iwe na mkakati maalum wa kuhakikisha kuwa kila mkuu wa kikosi anaifahamu vizuri mipaka na analinda mipaka ya kambi yake ili kuzuia uvamizi wa maeneo ya jeshi. 10, maeneo yote yanayotolewa na mamlaka ya mikoa kwa ajili ya matumizi ya jeshi yarasimishwe kisheria ili kuepuka migogoro pale ambapo uongozi wa mkoa unapobadilika. Na 11, maeneo yote ya jeshi yawekewe uzio ili kuepusha maeneo hayo kuvamiwa na raia.